Na katu sikukebei nayolongani timamu, ndiyo maana nimewahi kutaka kutakalamu, kila utakalotenda nia iwe kwa Mwenyezi. Ikiwa amejitolea wewe kugawa sadaka, kila nyumba watembea kwa huruma wapeleka, isiwe wajitendea lengo pate kusifika, kila utakalotenda nia iwe kwa Rabuka. Hata kifanya ibada wendapo msikitini, wazifanya jitihada usipitwe kipindini, basi tenda kwa faida siyo kujionyeshani, kila utakalotenda nia iwe kwa Jalali.
Haya.
Vyema unajisitiri kwa kuvaa vazi jema, alofundisha kang'ari mtukufu muadhama, lengo isiwe fahiri waja wakuone mwema, kila utakalotenda nia iwe kwa Rahimu. Swaumu hazikupiti za faradhi na za suna, unashindana kunuti kudhukuru subuhaina, basi isiwe wachiti utakuja juta saina, kila utakalotenda nia iwe kwa Azizi. Hata unapougua kizuru zahanatini, kisha uziombe dua hata kuponya manani, kamwe usije yazua ya kuenda ugangani, kila utakalotenda nia iwe kwa Jabari. Mola awe yako nguzo kuongeze maishani, hutopatwa na tatizo na kuwa pia manani, hivyo weka angalizo utajitoa shidani, kila utakalotenda nia iwe kwa Maliki. Ni Marium Mwachiuyu huyu, ndugu msikilizaji, anakuhasa hapa ya kwamba kila unalolifanya basi liwe ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Utakapofanya hivyo utakuwa uko karibu naye kabisa, utakuwa wewe unapata baraka zake yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu.